Shalom mwana wa Mungu, unaungana pamoja nasi kupitia Power of God Family TV. Leo ni siku nyingine tena yenye furaha katika wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya, ambapo Mungu Neno ametupa kibali kuunganika hapa kushiriki katika kuhitimisha michezo ya UMISETA 2025 iliyodhaminiwa na Jehovah Word. Kwa udhamini wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ameweza kudhamini michezo ya siku ya leo, na kama tunavyoona nyuma yetu wapo wanawake wakicheza mpira wa miguu, pamoja na upande wangu wa kulia tunazidi kuona kuna wachezaji wa mpira wa wanaume, lakini nyuma yao kabisa kuna ambao wanacheza volleyball na mpira wa mikono. Leo ni siku ya kuhitimisha ile fainali ambayo iliandaliwa tangu mwezi wa pili, ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alifika kwa ajili ya ufunguzi, na hivi sasa tuko mahali hapa ni Kyela, na tunatarajia washindi kupatikana siku ya leo na kuweza kwenda kupata zile zawadi ambazo walikwisha kuahidiwa na mtumishi wa Mungu. Hivyo watoto wote wa shule za sekondari wameshiriki hapa pamoja na walezi wao pamoja na viongozi wao ili kuweza kupambania lile kombe na kupata zile zawadi. Tunatarajia mwisho wa siku wapo ambao wataondoka kurudi manyumbani kwao wakiwa na zawadi mbalimbali. Hii itakuwa hamasa kwa vijana wengi wa kike na wa kiume katika kushiriki michezo, ikiwemo wanawake wanaocheza mpira wa miguu. Endelea kuungana pamoja nasi kupitia Power of God Family TV, lakini vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Prophet Sanga pamoja na Instagram Prophet Sanga, lakini vile vile YouTube Power of God Family TV. Endelea kutazama runinga yako, usipitwe na mashindano haya.
Karibuni sana, tunasema karibuni sana Kyela katika michezo ya UMISETA mwaka 2025 ambayo ilifunguliwa na Prophet mwezi wa pili na mwezi wa tano tunahitimisha leo. Tunawashukuru sana kwa kuja. Kwa kweli baada ya michezo kufunguliwa rasmi ile mwezi wa pili, ni kama Prophet alifunguliwa uhamasishaji, alimimina baraka kwa wanafunzi, walijitoa kwa moyo katika kupambana. Wengi waliingia kimashindano. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatamani kupata ile zawadi ambayo Prophet alikuwa ameahidi. Aliahidi vitu vingi, jezi, ng'ombe, na hapo kila mwanafunzi alikuwa anapambana ili aweze kupata. Kwa hiyo na wilaya tumei cluster, kwa maana tumeweka kanda kanda. Kwa zile kanda zao ndio ambazo wanapambana nazo. Mpaka leo wamepambana kwa kweli. Wamefikia hapa, tunashukuru sana kwa sababu wamewezesha kwanza kwa wanafunzi kujitolea, lakini pia amewafanya wawe wamahiri zaidi katika michezo. Kwa hiyo leo tutahitimisha, tutachagua timu yetu ya wilaya ambayo itaenda kupambana na halmashauri zingine kimkoa. Matarajio yetu kwanza, kijana ameshatambua kwamba umuhimu wa michezo. Michezo hii inawafanya wahudhurie zaidi shuleni. Inawapa hamasa katika kuhudhuria masomo, lakini pia inawajenga kiafya. Na wengine saizi wanakuambia kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo kila mmoja anataka kupambana ili apate ajira ya michezo. Na sisi katika hii tumefanikiwa kupata kikosi imara ambacho kitaenda kupambana na halmashauri zingine. Tunategemea kwamba tupate ushindi mkubwa zaidi. Kwa sababu siku zote kwa kweli mara nyingi Kyela hatujawahi kukosa kombe hata moja. Lakini kwa mwaka huu tunatamani tupate lile kombe kubwa, kwa maana ushindi wa kwanza.
Una neno gani kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga ambaye ameamua kujitolea kwa ajili ya vijana wa wilaya ya Kyela?
Ninapenda kumshukuru sana kwanza kwa kujitoa, lakini pia tunajua tumejiweka kwenye mikono salama. Kwa maombi yake watoto wana afya mpaka leo, hatujapata majeruhi, lakini pia kuwajenga, kwa sababu aliongea nao kwamba kila mmoja awe na azma katika maisha yake. Kama ni michezo basi wapende michezo, wacheze kwa ajili ya malengo ya nini. Lakini pia aliwaasa kuwa na nidhamu. Hasa nidhamu tunaihitaji sana katika michezo, tunahitaji pia katika taaluma. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu yeye amekuwa kama chachu katika maendeleo ya vijana kielimu na kimichezo. Prophet ameshatufungulia saizi kwamba ameanza kuwalea watoto kwamba hii mtu anapojitolea katika kusapoti michezo, ina maana kwamba ameona kile kitu kina umuhimu. Ina maana hata wazazi nao waone umuhimu huo. Walimu wangu pia mashuleni wasiwazuie wanafunzi kucheza. Tuwafundishe masomo, lakini pia tuwape muda wa kwenda kucheza. Asante.
Kwanza haya mashindano yalifunguliwa rasmi na Prophet Sanga mwenyewe, nabii wa Mungu, na yameitwa kwa jina la Jehovah Word Kyela UMISSETA Games 2025 kutokana na udhamini mkubwa wa nabii wa Mungu Prophet Sanga. Kwa hiyo amebeba jina hilo la Jehovah Word. Lakini tulianza mwezi wa pili kwa neno la Mungu la kutoka kwa nabii wa Mungu Prophet Sanga, na aliahidi zawadi mbalimbali kwamba siku ya kuhitimisha atagawa zawadi mbalimbali kwa washindi, ambapo atagawa zawadi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Lakini pia aliahidi zawadi za track suit kwa wale wanafunzi 120 ambao watakuwa wamechaguliwa kuunda timu ya wilaya. Lakini pia aliahidi jezi pea 16 kwa ajili ya wanafunzi wale pia 120 ambao watakuwa wameunda timu ya wilaya ya Kyela. Pia usisahau aliahidi mipira 10 ambayo naamini leo pia watapewa kwa wale wanafunzi pia ambao watakuwa wameunda timu ya wilaya ya Kyela. Kwa hiyo wataenda mkoani wakivimba na traki za Prophet Sanga. Naamini uwepo wa Mungu utakuwa ndani yao. Traki za Prophet Sanga ni uwepo wa Mungu ndani yao, kwa hiyo watakuwa na uwepo wa Mungu. Lakini pia mipira ambayo atatumia hata mkoani atakapoenda watakuwa wamepewa na Prophet Sanga. Miguuni mwao watakuwa na ulinzi wa Mungu. Usisahau pia hata jezi ambazo watavaa itakuwa ni kutoka kwa Prophet Sanga. Ulinzi wa Mungu utakuwa katika miili yao. Kwa hiyo leo tunachokifanya ni kutafuta mabingwa. Cluster 6 zinashindana. Hizi cluster zinaundwa na shule sita sita. Kila shule sita zinaungana kwa pamoja na kutengeneza timu moja moja kwa kila mchezo, na mwisho wa siku leo wanashindana, na bingwa wa jumla katika michezo yote ndiye atakayepewa zawadi ya ng'ombe watatu ambaye ndio na nabii wa Mungu. Atakayekuwa cluster ambaye itakuwa ya pili katika zile cluster 6 atapewa ng'ombe wawili ambao pia itakuwa ni zawadi kutoka kwa nabii wa Mungu. Lakini pia usisahau watakayekuwa watatu atapewa ng'ombe mmoja, zawadi pia kutoka kwa Prophet Sanga. Wanne atapata mbuzi wawili, zawadi pia inatoka kwa Prophet Sanga. Na usisahau zawadi za tracksuit na jezi zitatolewa na mipira pia kutoka kwa nabii wa Mungu Prophet Sanga. Pia matukio mengi yamefanyika, matendi tulionao, mziki ulionao hapa, wanafunzi wanafurahi, wanacheza sebene la Mwenyezi Mungu. Yote ni kwa udhamini mkubwa wa Prophet Sanga kupitia mashindano haya Jehovah Word Kyela UMISSETA Games 2025. Baada ya kuhitimisha, wanafunzi 120 watatangazwa hapa na mabingwa watapewa zawadi, na itakuwa mwisho wa mashindano ya Jehovah Word Kyela UMISSETA Games 2025, na tunaamini kwamba itafuata Jehovah Word Kyela UMISSETA Games 2026, kwa maana kwamba nabii wa Mungu hatatuacha na atakuwa sehemu ya mashindano haya milele. Asante sana.
Karibu. Ni changamoto gani, pamoja na kwamba kunaonekana kuna furaha nyingi na watu wamecheza sana, hakuna changamoto uliopitia? Kama ipo tungeweza kuitambua?
Kiukweli inaweza ikawa mimi kwangu mimi hakuna changamoto. Naweza sema mwaka jana mimi nilikuja hapa kama afisa michezo wilaya ya Kyela, tukaanzisha kitu kama hichi chini ya mkurugenzi wangu mtendaji Bi Flora Luhala, mpenda michezo, na afisa elimu wangu kwa pamoja, bila kumsahau mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Josephine Manase, wote hata na katibu tawala ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya Bi Sabrina Hamud, wote niliwapa tuwe tunafungua mashindano na kufunga, na walinisapoti kwa 100%. Mwaka jana kuna mdhamini tulimpata, alithamini padogo, lakini mwaka huu changamoto zote nikwambie tu kweli, sio kusifu, lakini Prophet Sanga ametutatulia. Na niseme ukweli, mimi bajeti yangu ya kwanza ambayo iliandikwa ilikuwa ni takriban kama milioni 5 ama 6, lakini Prophet Sanga amepiga pakubwa, hii budget inaenda zaidi ya milioni 12, kwa maana kwamba amevuka yale maombi yetu. Sasa nitasema na changamoto gani kama sio kumkosea Mwenyezi Mungu? Kiukweli ametuzibia mapengo yote. Kumbuka hizi hela zote zingekuwa zinatoka halmashauri, zingekuwa zinatoka na mkurugenzi wetu mtendaji, lakini ametusaidia pakubwa Prophet Sanga, kwa maana kwamba ameiunga mkono halmashauri ya wilaya ya Kyela na amemuunga mkono mwenyekiti wa halmashauri Katulenga Mkono, amemuunga mkono mkurugenzi wangu mtendaji mama yangu Bi Flora Luhala, mkuu wa wilaya, katibu tawala na viongozi wote wa wilaya ya Kyela, ikiwemo pia mbunge wetu, wote ametunga mkono. Kwa hiyo hatuna changamoto kwa mwaka huu, ametupiga pakubwa. Changamoto zingine zipo ndani yetu ambayo inatakiwa tutatue sisi. Kwa hiyo yeye kwa upande wake amepiga pakubwa, changamoto hakuna, watu wana furaha, wanafunzi wana furaha, wanaonekana viwanjani, wanatamani, na baadaye muda wa kukabidhi zawadi utaona furaha yao rasmi, wala haitafichika.
Naweza nikasema haya ndio mashindano bora na yenye udhamini mkubwa kwa level ya wilaya. Ngazi ya wilaya ya mashindano kubeba takriban milioni 12 15, kwa sababu ukiweka gharama za zawadi na mara ya pili pia na sasa hivi kwenye ufungaji zawadi imeenda kubwa sana. Hii ndio wilaya pekee naweza nikasema ambayo inafunga mashindano kwa shangwe na imefungua kwa shangwe. Endelea kutazama POG Online TV, ushuhudie matukio na walioko mbali halmashauri zingine, naamini mtajifunza kutoka halmashauri ya Kyela tunavyofanya na nyie mkafanya, lakini pia mtamuona mdau Prophet Sanga kwenu, pia mnaweza mkamwalika aendelee kuwasaidia kama anavyotusaidia sisi. Huyu ni nabii wa Mungu, hamchagui mtu yote, habagui mtu yote, na naamini alipotusaidia sisi hata mwingine anaweza akasaidia. Juzi alikuwa Mwanza akitoa huduma ya Mungu, leo hii huduma yake ya Mungu imefika Kyela, na inawezekana kesho ikawa kwako Pwani, ikawa kwako Dar es Salaam, ikawa kwako Singida, Arusha na sehemu nyingine yoyote. Endelea kufuatilia mashindano ya Jehovah Word Kyela UMISETA Games 2025. Endelea kufuatilia POG Online TV.
Mimi ninachoshukuru Mungu kwanza kwa siku ya leo kuweza kutukutanisha na kuweza kufanya hii kazi ya michezo. So, wa kwanza kabisa kumshukuru, baada ya kumshukuru Mungu ni Mheshimiwa Prophet ambaye ameweza kukubali kuwa mdhamini wetu katika michezo hii. Tangu siku ya kwanza ya ufunguzi aliweza kutusii sisi walimu pamoja na wanafunzi tuweze kushiriki vizuri kwa kumtumainia Mungu, tushiriki michezo kwa nidhamu, na hizo nidhamu watoto wameenda kuzionyesha tulivyokuwa tunaunda timu zetu za cluster mpaka leo hii tumekuja hapa kuunda timu ya wilaya. Watoto wamekuwa na nidhamu na wanafanya michezo kwa juhudi, na tunaamini tutakapounda timu ya wilaya, tutakapoenda mkoani tutaenda kuchukua makombe yote kama ilivyo ada katika halmashauri yetu ya wilaya Kyela.
Matarajio ndio hivyo, vijana wanatuwezesha, lakini mimi naamini naenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa.
Kwa jinsi ulivyofanya maandalizi, unadhani kuna ushindi?
Naam. Kwa nini siwe na ushindi? Nimeshinda na watoto, tumewaandaa, tumecheza na watoto wanaonyesha uwezo. Kwa hiyo mimi natarajia ubingwa.
Unashauri nini kwa vijana wengine?
Vijana wengine wajitokeze kwenye michezo, waruhusiwe watoto waonyeshe vipaji vyao. Hapa ni muda wao kucheza. Kwa wacheze.
Asante sana kwa muda wako na kutakia kila la heri.
Asante, asante.
Kwa majina naitwa Madam Mabula, ni mwalimu wa sekondari ya Busare.
Okay, na leo mnacheza michezo gani?
Leo kuna michezo mingi sana, mingi sana. Kuna volleyball, kuna netball, kuna mbio, kuna football, ipo mingi tu. Maandalizi yalianzia mashuleni. Tulianzia kwanza kupata wanafunzi wale bora katika shule mbalimbali, tukaenda cluster na sasa hivi tuko kiwilaya ili tuweze kuwapata wanafunzi kiwilaya, then waendelee mbele mikoani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rodego Kilongomtwa. Leo ni maadhimisho ya UMISETA, tupo katika kutafuta timu ya kwenda nayo mkoani. Ni kuunda timu ya wilaya kwa ajili ya maandalizi ya kwenda nayo timu mkoani.
Na waliopo uwanjani ni kina nani na wanafanya nini?
Sasa hivi waliopo uwanjani ni timu ya mpira wa miguu wasichana, wapo katika hatua ya nusu fainali.
Na wewe ni nani kwao?
Mimi kwao ni coach timu ya kutoka cluster ya Ndamba B.
Unatarajia nini katika mashindano ya siku ya leo?
Binafsi natarajia ushindi. Kama coach natarajia ushindi.
Ushauri gani unao kwa ajili ya mabinti ambao hawaamini katika mchezo wa mpira wa miguu?
Ushauri wangu ni kwamba mabinti inatakiwa watoe ile dhana ya kwamba huu mpira ni kwa ajili ya wavulana tu. Kwenye mpira wa wasichana huu kuna vipaji vingi sana na fursa ipo kubwa sana kwa ajili yao hawa mabinti kwa manufaa ya afya yao na ni sehemu ya ajira katika maisha yao.
Habari yako?
Salama, habari yako pia?
Nzuri sana. Sisi ni Power of God Family TV. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushiriki na nyinyi katika kuhitimisha mashindano ya siku ya leo ya UMISETA. Je, unaweza kujitambulisha wewe ni nani na unafanya shughuli gani katika siku ya leo?
Mimi ni Mwalimu Joseph Mboya, ni mwalimu wa michezo kutoka shule ya sekondari Itunge, lakini kwa sasa nasimamia upande wa cluster ya Kilwa. Cluster ziko jumla 6, kwa tuna timu 6 za kutoka kwenye cluster, na kwa muda huu ni nusu fainali. Nusu fainali ya kwanza itafuata nusu fainali ya pili, hatimaye timu zitacheza fainali kupata mshindi wa jumla.
Changamoto gani imepitia katika kuandaa wanawake kucheza mpira wa miguu?
Kwenye maandalizi, changamoto kubwa ni kwamba kwa wanawake wengi basics za mpira wa miguu hawana kabisa. Kwa hiyo tunaanza kutoka kwenye basic kabisa, ndio changamoto kubwa iliyopo. Lakini kwa changamoto ya mazingira ni kwamba tumekutana na msimu wa masika ambao imekuwa changamoto ya nyongeza tena. Kwa hiyo tumekuwa tunapambana changamoto hizo kuweza kuzikabili.
Hongereni sana. Mnatarajia nini siku ya leo katika kuhitimisha mashindano haya?
Tunatarajia mwisho wa majumuisho tupate wachezaji bora kabisa katika kuunda timu ya wilaya ambayo itaenda kuwakilisha wilaya yetu katika mashindano ya mkoa.
Hongereni sana, tunawatakia kila laheri na ushindi.
Tunashukuru pia kwa kuweza kuja kutuona hapa.
Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Onesmo Anania Blenje.
Unachezea timu gani?
Nachezea timu Ndandalo B.
Okay, unatarajia nini kwa mchezo wa siku ya leo?
Natarajia tucheze vizuri na tuweze kupata matokeo na ushindi. Maana hicho ndo ametuagiza mwalimu.
Okay, nakutakia kila la heri.
Asante asante.
Kwa majina naitwa Monica Moses Mwalimu, Nyasa Lakeshore,
Unasoma shule gani? Wewe unachezea timu gani?
Namba A.
Mchezo gani ambao unaushiriki siku ya leo?
Mchezo wa mpira wa miguu kwa wasichana.
Na wewe ni nani kwenye timu?
Team captain.
Unatarajia nini katika mashindano ya siku leo ya kuhitimisha Jehovah Word Cup ambayo inafanyika mahali hapa UMISETA 2025?
Ushindi.
Tunawatakia kila laheri, mkapate ushindi siku ya leo na mkapokee zawadi.
Asante.
Nyuma yetu ni mabinti ambao wanacheza mpira wa mikono na wao wameshiriki katika mashindano wakitarajia siku ya leo kuwa washindi na wataenda kupokea zawadi. Endelea kutazama na uweze kumwona mshindi ni nani na ni nani atachukua zawadi iliyokusudiwa siku ya leo na ni nani ataenda nyumbani akishangilia.
Mimi naitwa Juliana Mwaikasu na ni mwalimu ambaye ni kocha wa timu ya Kilwa, cluster ya Kilwa, timu ya handball zote Menake. Nyuma yetu kuna mchezo wa handball ambao ni wasichana, mshindi hapo anatafuta mshindi wa kwanza, maana hapo kati ya mshindi cluster na cluster wamecheza mechi ya kwanza, hii ni mechi ya pili, tunatafuta mshindi wa kwanza. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tulijiandaa vizuri na naamini kabisa mchezo wetu umeenda vizuri na matokeo yetu ni mazuri sana.
Mimi naitwa Elia Musa, mwalimu wa handball. Pia niko hapa, timu yangu imefanikiwa kufika fainali. Kwa sasa tuko hapa tunaendelea na michezo. Tunamshukuru Mungu, maandalizi yameendelea vizuri tangu hatua za chini kabisa hadi sasa hivi tuko hatua ya wilaya na tunaendelea vizuri kama unavyoona. Kwanza hapa kuna zawadi, kwa hiyo cha kwanza tunatarajia kupata zawadi, lakini kingine tunatarajia kupata timu nzuri ambayo itaendelea huko mbele.
Wamekaa. Hapa kati. Opiga hapa kati. Wamekaa. Wamekaa. Wamekaa.
Oya wanangwe, wanangu wa Kilwa. Oya wanangwe, oya we kumbweko mbweko. Kwekwe kole. Kumbweko mbweko.
Wamekaa. Shalom mtoto wa Mungu, nyuma yangu ni timu ambayo imeshinda muda sio mrefu na wamepata ushindi wa hali ya juu. Furaha uliyoiona kwa sababu wana uhakika wa zawadi na wanajua wanasonga mbele na watapata ajira katika kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yao. Tumsikilize kocha wao kidogo.
Asante, namshukuru Mungu kwanza kwa hali yoyote aliyewapa afya vijana kuweza kupambana. Inshallah tumeweza kupata point tatu muhimu ambayo ilikuwa ndio matarajio yetu. Tuna mchezo mwingine mbele yetu, nafikiri tutajiandaa vizuri kwa kuwa kila timu inajiandaa, lakini tunapopata matokeo inshallah, kutokana na ile mbinu tunazidiana mpira na matokeo matatu: kushinda, kudraw, vile vile na kushindwa. Nafikiri yote awali ya yote tumwachie Mungu hatua inayofuata. Asante.
Asante sana.
Naitwa Zilo Zilo, striker wa timu ya Kilwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo leo. Kawaida timu yetu hatujaondoka bila goli. Toka tumeanza hadi saa hizi tumepasha mara nyingi sana. Ushindi Mungu katujalia. Shangwe ya kutosha. Wanangu.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mechi ameweza kutuwezesha, tumeshinda goli nyingi na zenye ushindi wa uhakika. Na nataka kuahidi Watanzania wanaoniangalia sasa na wote ambao wamenizunguka hapa kwamba ng'ombe tatu ambazo wameziweka leo, Jehova, kwanza Jehova namshukuru sana Jehova kwa kutuletea zawadi kubwa ambayo haijaitokea kwenye UMISETA. Tunamshukuru sana, tunampa shukrani zetu za dhati sana Jehova.
Mimi naitwa Frenki Mwaikandage. Kwa furaha nilionayo Nadhani hata kujieleza nitashindwa, lakini inabidi tu nijieleze hivyo hivyo kwa sababu nimeingia fainali. Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha. Hii timu niko nayo muda mrefu, mimi ndio kocha wa hii timu. Naendelea kuwakochi vijana na kuwaweka sawa na kuwakumbusha majukumu yao. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda kucheza fainali.
Amina, amina, amina. Kwa majina naitwa Henry Mwakatundu, ni mkazi wa hapa Kyela, nimetokea shule ya Nkuu Sekondari.
Na hapo uko kwenye cluster gani?
Hapa cluster ya Kilwa. Kuja kama mshabiki hapa.
Unashabikia timu ipi na timu ipi?
Mi cluster ya Kilwa.
Michezo yote.
Michezo yote.
Naitwa Lackson Elia Mwakilema, natokea shule ya Kyela Secondary School na ni mshabiki wa cluster ya Kilwa hapa. Naongelea kuhusu mambo ya michezo, naomba hata serikali iongeze ubunifu, yani uwekezaji kwa watoto, maana kuna ajira nyingi, watoto naona wanajituma kwenye michezo hapa, wanafanya bidii kubwa. Kwa hiyo naomba serikali waangalie upande wa pili, watoto kuna viwango vingi vinafanyika hapa, uongeze ule uwekezaji, tutapata hata zao kwenye taifa, itakuwa na timu nzuri katika michezo mbalimbali. Asante.
Asante sana. Karibu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack Benson Sanga.
Lipi la kusema kwa Prophet Sanga ambaye amedhamini siku ya leo?
Mimi ningependa kusema nimshukuru kwa kuona kipaji. Ameangalia kwa jicho la pili kwamba licha tu ya kwamba kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, lakini pia ameona kwa upande wetu sisi kama watoto ya kwamba watoto wana kipaji. Kwa hiyo niseme asante na mshukuru kwa kuweza kutudhamini kwa hii michezo. Tuseme asante, tumshukuru Mungu azidi kumbariki na Mungu azidi kumzidishia pale ambapo ameweza kujitoa, Mungu akazidi kuongeza. Asante.
Asante sana.
Naitwa Peter Elman Dambuka.
Unasoma shule gani?
Nasoma shule ya sekondari Kyela, nipo katika cluster ya Kilwa.
Wewe ni uko kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 5.
Una neno gani la kusema kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliyedhamini michezo hii ya UMISETA 2025?
Kwanza shukrani kubwa ziende kwake kwa sababu najua kaibua vipaji vya watu wengi na watu wanafurahi, wanafunzi wanakuja hapa wanafurahi, wanaenjoy. Kuna vipaji vingi kukizungumzia Kyela, maana Kyela ni yani Kyela niseme wilaya ambayo ina vipaji vingi sana vya wanafunzi. Tunaona hapa wanacheza watu mara wanafika finali, viwango vikubwa vya watu vinaonyeshwa hapa uwanjani. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa kuleta hii michezo. Ikiwezekana hata mwakani tena au mwakani hata yeye au serikali iamue ilete tena ili wanafunzi wetu kuonyesha vipaji vyetu mbalimbali tulivyokuwa navyo.
Asante sana. Majina yako ni nani?
Majina yanaitwa Christian Joseph Makalinga, natokea wilaya ya Kyela. Nasoma shule ya Kyela Day kidato cha 4. Mimi napenda kuwapa shukrani Power of God. Ni mtu ambaye mkubwa sana, ametusaidia katika kuonesha vipaji vya watoto hapa wilayani Kyela, uwanja wa Kipija. Napenda siku yoyote ama mwezi wowote aje kutuonesha vitu vingine, hata michezo yoyote, basketi, mashindano ya kishule yote. Nasi tuna vipaji pia, tunahitaji kuonesha siku zote.
Asante sana kwa kushiriki.
Majina naitwa Edgar Peter Sangana.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Kyela.
Unaonaje udhamini wa mwaka huu katika mashindano ya UMISETA?
Naona udhamini huu ni mkubwa sana. Amedhamini vitu vingi. Tunamshukuru kwa kudhamini michezo hii na kuendelea kuonyesha vipaji vya watu.
Nyuma yangu ni mashabiki kutokea cluster ya Kilwa ambao wamekuja kushiriki siku ya leo kwa ajili ya michezo na hatima na hitimisho la ushindani wa UMISETA 2025 uliodhaminiwa na Jehovah Word mwenyewe kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Tunaamini mwisho wa siku yupo ambaye atashinda na wapo ambao watapokea zawadi alizoziahidi mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Endelea kuangalia Power of God Family TV, endelea kutazama Facebook Prophet Sanga, Instagram Prophet Sanga. Keep watching Power of God Family TV.
Wa wakuu wa shule anaenda kumpokea mgeni wetu akiongoza na afisa elimu watu wazima wilaya ya Kyela, wanaenda DJ punguza kabisa mziki. Huyo ndio mama yetu, Mama Flora Kasambala, ambaye leo amemwakilisha Prophet Sanga katika kuhitimisha mashindano yetu. Kiukweli uwepo wa Mungu upo na sisi, na ukimwona huyu Mheshimiwa Gwakisa Mwakipesile yuko nyuma yake, diwani wa kata Mikoroshini na mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, baraza la madiwani wilaya ya Kyela, Mama Flora Kasambala, karibu sana Kyela, karibu nyumbani. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya ya Kyela amefika, lakini pia mwenye mashindano, mwenyekiti wa mashindano ya UMISETA wilaya, mkurugenzi mtendaji wilaya ya Kyela, mwananchi kindakindaki huyo amefika. Mama yetu Flora Luala amefurahi, amekuja kumpokea Mdhamini wake huyu ni mgeni wa mkurugenzi mtendaji, amemwambia mkuu wa wilaya twende ukamuone mgeni wangu. Asante sana wote wamefika na itifaki imetimia, tutoke uwanjani. Mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya ya Kyela Bi Sabrina Hamud amefika, lakini pia kiongozi na mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kyela mwenye mashindano yake, huyu ndio mwenyekiti wa michezo ya UMISETA wilaya kwa miongozo, yeye ndio mwenye mashindano haya, Bi Flora Luhala, mama mpenda michezo, mwananchi kindakindaki amefika hapa. Lakini pia mgeni maalum, mwakilishi wa Prophet Sanga Bi Flora Kasambala yuko hapa akiambatana na mwakilishi mwingine wa Prophet Sanga ambaye pia ni mwenzetu diwani wa kata Mikoroshini, anaitwa Gwakisa Mwakipesile. Usisahau ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji kwenye baraza la madiwani wilaya ya Kyela. Sijui yuko nyuma hapo naye afisa elimu wilaya ya Kyela ambaye ndiye kaimu afisa elimu kwa sasa. Yupo pia ndugu yangu Frederick Edson. Nimewambia mama yake mzazi na Prophet Sanga aliyetufanya tuwe hapa, aliyeweka udhamini huu, mkurugenzi mtendaji kamuomba akaitika, yuko hapa, tutawaonyesha. Wa itifaki anaendelea kuongoza viongozi wetu. Mkurugenzi anavimba kweli kweli.
UMISETA oye! Mimi nawatakia kila la heri, natumai na waamuzi pia wataamua vizuri na mchezo uwe wa haki.
Wanasalimia jukwaa kuu, kisha bingwa wa wilaya ya Kyela atakayenyakua ng'ombe watatu hapa hapa. Mkurugenzi bwana, unaupiga mwingi, una wadau wadau amewatafuta na amewapata kuonyesha kwamba mkurugenzi anashirikiana na jamii inayomzunguka. Anajitamba kwa sababu ana wadau. Hiyo pesa anasema milioni 10 na nikimpigia mdau mmoja anadhamini mashindano.
Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri yetu ya Wilaya ya Kyela Bi Flora Luhala, Mungu akubariki sana. Lakini shukrani za dhati ziende kwa wadhamini wetu ambao wametudhamini vizuri. Wadhamini hawa si wengine zaidi ya Prophet Sanga. Yeye ndo mdhamini wetu mkubwa aliyetufanya leo tuwe hapa.
Namna gani kwenye eneo zuri kabisa lile, wana control vijana wa Kilwa. Kilwa na mpira sasa, acha tuone Ndamba wana control mpira katikati ya uwanja. Ndamba B wanaondoka sasa, cheza pasi moja mpenyezo pale, bado anao Kilwa anachukua sasa, cheza mpira moja mrefu katikati ya uwanja hapa. Ndamba B wanaondoka, Kilwa anaondoka sasa, Kilwa anaondoka, cheza pasi moja mpenyezo kwa mshambuliaji hatari kule, jezi namba 9 mgongoni, anapunguza wa kwanza. Namna gani kwenye eneo zuri? Cheza moja ndefu katikati ya uwanja hapa. Kiungo wakati yule jezi namba 13 mgongoni anakusanya watu. Gawa pasi moja mpenyezo kule na mlinda mlango wa Ndamba B. Cheza ndefu kule bila kupoteza muda. Bado kwenye umiliki vijana wa Kilwa. Kwenye umiliki pale kwa utulivu kabisa, cheza pasi moja elekezi huku anazuia vijana wa Ndamba B wanao mpira sasa. Ndamba B anaangalia sasa wapi, anakosea pale Wenti. Ni mpira wa adhabu. Mpira utaonyesha katika lango la Kilwa. Bado Kilwa anamiliki mpira Kilwa. Jezi namba 9 mgongoni anakimbia sana, anaondoka. Mchezaji hatari, mchezaji wa kuchungwa. Bado anao. Namna gani anaingia kwenye box? Namna gani bado anao? Kilwa bado anao Kilwa. Ana control pale, ma control eneo la katikati, jezi namba 10 mgongoni anaangalia sasa wapi, bado anao, anafinywa pale. Jezi namba 9 anaonana kwenye eneo zuri. Piga kule. Namna gani vijana wa Kilwa? Namna gani vijana wa Kilwa wanakosa bao la uwazi? Ni mpira wa goal kick utapigwa katika kikosi cha Kilwa Football Club. Cheza mpira moja mrefu huku mbele. Eneo la kati wana control vijana wa Ndamba B. Bado wanao. Inawekwa pembeni hapa. Bado wanao Ndamba B. Cheza pasi moja elekezi kuna nafasi nyingine. Anawatuliza wawili wanaanguka chini. Owenti anaondoka, Owenti. Anaomba pale namna gani? Anaweka ndani kule.
Bado kwenye eneo zuri namna gani? Wewe. Oh! Wanaongoza, wanaandika msumari wa kwanza. Kilwa wanaandika msumari wa kwanza. Bao la kutangulia. Sabas. Sabas na mpira, cheza pasi moja nzuri kabisa. Anaondoka jezi namba 2 mgongoni. Anakosea bado Kilwa nao. Anacheza moja ndefu kule mbele. Wanawatafuta namba 2. Mabao ni 1-0. Vijana wa Kilwa Football Club wanaongoza. Na kama ikiisha hivi basi watanyakua donge nono vijana wa Kilwa Football Club.
Jehovah Word Kyela UMISSETA Games 2026 semeni amen. Tutafanya tena. Prophet bwana. Hamna show ndogo. Naamini mwakani itarudiwa tena. Huyo ndo Prophet Sanga. Na hapa ngoja nisome, nisiwe muongo wala mbea. Nataka nisome. Aniambia, mdogo wangu Jumbe, Prophet katuheshimisha sana. Naamini Mwenyezi Mungu atambariki. Nimeshangaa mijezi kibao. Mungu ambariki sana Prophet Sanga. Mkurugenzi ameandika yote, maana kwamba ameamini Prophet Sanga amefanya makubwa sana na amembariki Prophet Sanga. Mwenyezi Mungu akubariki popote ulipo Prophet Sanga. Mungu akubariki mama Prophet Sanga. Bila wewe hamna Prophet Sanga. Mechi imekwisha na Kilwa wamekuwa mabingwa. Wanafunzi, ratiba yetu imekamilika na mabingwa tumewapata. Mshindi wa 4, mshindi wa 3, mshindi wa pili na bingwa amepatikana na zawadi zimetanda hapa. Lakini pia wanafunzi 120 wanaendelea kukamilishwa pale watakaounda timu ya wilaya kuwakilisha wilaya ya Kyela katika michezo mbalimbali. Mwaka jana tumerudi na makombe 10 mkoani Mbeya na jeshi tutakaloliunda hapa mwaka huu hatuachi kitu. Mwaka jana tulikuwa mabingwa wa jumla mkoa wa Mbeya na mwaka huu pia tutarudi na makombe zaidi ya 10. Mkurugenzi mtendaji na katibu tawala wilaya ya Kyela, mjiandae tarehe 13 tutakuwa tunarudi Kyela, tupokee na makombe. Tutaondoka tarehe 7, tutarudi tarehe 13. Mjiandae kutupokea na makombe tutakaorudi nao kutoka mkoa wa Mbeya. Jeshi la 120, afisa michezo msaidizi na walimu wa michezo wanaendelea kuliandaa pale ili wakawakilisha wilaya ya Kyela. Katika tukio letu la kwanza ni salamu mbalimbali, ambapo salamu ya kwanza ni mwenyekiti wa wakuu wa shule atasalimia kidogo na kumshukuru Prophet Sanga, lakini pia kuzungumza kwa dakika 2. Karibu sana mwenyekiti wa wakuu wa shule ndugu yangu Mwaipopo.
Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndio mdhamini wetu wa mashindano haya, waheshimiwa viongozi meza kuu, mimi kwa niaba ya wakuu wa shule za sekondari wilaya ya Kyela, kwanza nijitambulishe, naitwa Mwalimu Solomon Mwaipopo, mkuu wa shule Matema Beach Sekondari. Lakini hapa naongea kwa niaba ya wakuu wa shule wote. Ninaomba nichukue nafasi hii kwa sababu ya muda, sitakuwa maneno mengi. Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Profeti Sanga pamoja na timu yake, kwanza kwa kutenga muda wake, maana nilishapata taarifa ratiba yake imebana sana, lakini nishukuru timu ambayo imefika. Mungu awabariki sana. Nilikuwa naogopa hata kusema Mungu awabariki, nilikuwa najua nyinyi mnatakiwa mtuombee sisi, lakini nasema Mungu awabariki. Lakini ni kwa mara ya kwanza tunapata udhamini mkubwa wa mtumishi wa Mungu na wawazi kama mnavyouona hapo. Mkurugenzi amesema hauna mbambamba. Makofi kwa Prophet Sanga. Yaani mambo yanajieleza, mkiangalia meza kuu pale unaweza ukaishiwa maneno, hakuna ahadi. Ninaomba nifikishe salamu zangu kwa timu nzima Sisi wana Kyela, wakuu wa shule, ametushika mkono sana, ametusaidia sana, na Mungu ambariki sana. Na huyu ni mzalendo katika wilaya yetu ya Kyela, maana ni mzawa wa huku na ametukumbuka. Mwisho kabisa, kwa sababu kama nilivyosema muda, naona hapa MC ananiangalia, ni ahidi kwa udhamini huu, kazi tulionayo sisi ni kuleta vikombe Kyela, na niwahakikishie tumejipanga, timu zetu ziko vizuri na tutawaletea taarifa, tutarudi na vikombe. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Mwaipopo, mtu na nusu. Lakini baada ya hayo, huyo ni kwa ajili ya wakuu wa shule za sekondari wilaya ya Kyela. Mwakilishi ndugu yangu Mwakibinga atazungumza neno kwa niaba ya waratibu elimu kata. Dakika moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Prophet Sanga na uwakilishi wake wote. Nitambue uwepo wa dasi wetu, nitambue uwepo wa mkurugenzi, nitambue uwepo wa viongozi wote mliopo mahali hapa. Nitambue uwepo hata wa Mheshimiwa diwani wa kata Mikoroshini ambaye ameambatana na mama pale, mama kipenzi mzazi wa Prophet. Mungu akubariki sana na karibuni kwenye jukwaa hili. Niwapongeze sana wale wote ambao mmefanya juhudi kubwa ya kumleta huyu mtu. Kwa kweli ni historia katika michezo hii, hatujawahi tokea kwa hapa Kyela kufanya mambo makubwa kama haya, na vitu vyote mnavyoviona hapa mbele ni maajabu. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi wa elimu, uongozi wa wilaya kwa kazi kubwa mlioifanya. Karibuni sana wageni wetu wa kutoka Mbeya, kutoka Dar es Salaam. Karibuni mjisikie mko nyumbani. Asante kwa kunisikiliza. Niwapongeze na wakuu wa shule kwa kazi kubwa mlioifanya. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu Mwakibinga. Kinachofuata sasa ni kutangaza wale wanafunzi 120 ambao wamechaguliwa. Hili ndio jeshi la watu 120, lakini pia nikwambie kwamba hao wapo 110 kutokana na maelezo ya afisa michezo msaidizi. Kwaya tunaendelea kuassess, walikuwa wanafanya mazoezi. Lakini kinachofuata hapa ni neno kutoka kwa afisa elimu sekondari.
Michezo oye! UMISETA safi! Kyela oye! Kwa niaba ya ofisi ya afisa elimu nipende kutoa shukrani kwa zoezi hili ambalo limefanyika leo kwa ajili ya kuwapata wanafunzi au timu itakayotuwakilisha katika mashindano ya UMISETA 2025 katika mkoa wa Mbeya. Napenda sana kutoa shukrani za dhati sana kwa Prophet Sanga ambaye tokea mwanzo tunazindua mashindano haya yeye ndiye aliyekuwa mdhamini wetu mkuu. Lakini hali kadhalika tunapofunga mashindano haya kwa level ya wilaya bado amekuwa mdhamini wetu, na tunaendelea kuamini kwamba ataendelea kuwa mdhamini wetu hadi mwaka ujao. Kwa niaba ya ofisi ya afisa elimu pia niweze kutoa shukrani kwa wote ambao tumeweza kushirikiana nao tokea mwanzo mpaka sasa tunapoenda kuhitimisha. Kikubwa tunawaahidi kwamba tunaenda kushindana mashindano ya mkoa, tunaamini makombe yetu yote ya michezo yote tutarudi nayo mwaka huu. Kwa hiyo Kyela tutakuwa tumeimarika sana na kuweza kudumisha michezo kama sehemu ya taaluma. Kyela safi! UMISETA oye! Asanteni sana.
Kuna mgeni maalum, ni mwenye michezo, ni mwenye wanafunzi wote mkoa wa Mbeya, afisa elimu mkoa wa Mbeya. Piga makofi kwake.
Shalom. Shalom. Naomba nikukaribishe sana. Umetukuta katika kipindi kizuri ambacho tunaunda timu ya wilaya na sio ya wilaya. Hii kiukweli ni timu ya mkoa ambapo wewe utaenda pia kuangalia ili tupate yale majembe ya kwenda nayo taifani. Ninaomba useme neno kwa ajili yao ili na wao wajue kwamba hawapo hapo kwa ajili ya kupita, ila wapo kwa ajili ya kujinoa tayari kwa mashindano ya kwenda mbele zaidi. Karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbona sauti sisikii? Bado sijasikia. Kyela, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Ndugu katibu tawala wa wilaya ya Kyela, dada yangu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, mdhamini nimeambiwa anaitwa Prophet Sanga, afisa elimu wa halmashauri, mwenyekiti wa wakuu wa shule TAOSA na viongozi wote mliopo hapa. Kwa kweli mkurugenzi, mimi nimefurahi kukuta kwamba timu yote kwenye kuunda timu ya halmashauri ipo, katibu tawala wa wilaya yupo, mkurugenzi wa halmashauri yupo. Nimeona siri ya watu wa Kyela ya kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Hongereni sana. Nawashukuru wanamichezo wote, watoto wangu wanafunzi wa shule za sekondari, nawapongeza pia wale ambao mmeteuliwa kuunda timu ya halmashauri ya Kyela. Nawakaribisha kwenye mashindano ya UMISETA mkoa. Nafahamu ni kweli huwa mnafanya vizuri sana Kyela katika michezo. Nawashukuru sana na nawatakia mashindano mema. Asanteni sana.
Baada ya kusema hayo, kwa sasa nikaribishe wawili wa nguvu. Mmoja ni mama mzaa Chema, mama Pili Mava, lakini atakayemleta na atakayezungumza ni mwenyekiti wa kamati ya elimu na afya ya madiwani wilaya ya Kyela, ambaye pia ndiye diwani wa Mikoroshini, Gwakisa Mwakipesile. Mlete diwani huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Mimi naitwa Gwakisa George Mwakipesile, diwani wa kata ya Mikoroshoni, mwenyekiti wa kamati ya elimu na afya. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nimeambatana na mama yangu hapa, mama mzazi wa Nabii Sanga. Wakati tunaendelea, naomba ajitambulishe na kama ana neno aseme. Karibu mama.
Bwana yetu asifiwe. Hongereni sana, hongereni sana. Nashukuru sana wanafunzi wote na walimu wote, mbarikiwe. Mimi naitwa Pili Thelathini Mahava, ndio niliyemzaa mimi Prophet Sanga. Nashukuru sana kwa maombi yenu kwa kumkaribisha mwanangu Prophet Sanga kuwa pamoja na nyinyi na kukubali wito wake. Naomba sana mumuombee mwanenu Sanga, maombi yenu ndiye atakayosaidia aende salama, arudi salama, kazi ya Bwana fanya salama. Na washukuruni sana wote, na nyinyi mnakokwenda mwende salama wote, na walimu wenu wote na wanafunzi mrudi salama. Mje kama mlivyokuja salama na kurudi mrudi salama. Na washukuruni sana jamani. Hongereni sana. Hongereni sana wote, hongereni sana, hongereni sana.
Asante.
Mbarikiwe. Mungu aongezee siku.
Asante. Tulikuwepo hapa mwezi wa pili wakati Prophet Sanga baba yetu wa kiroho, sisi wengine, alipoitikia wito wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kyela kudhamini mashindano ya UMISETA wilaya ya Kyela. Aliahidi zawadi zote na zawadi zote bila kuahidi kwamba nyingine wa kesho, amezileta, zipo hapa. Aliahidi mshindi wa kwanza atapata ng'ombe tatu, kama sio ng'ombe tatu basi kila ng'ombe na thamani ya 500,000, 500,000, 500,000, 500,000 kwa kila ng'ombe, vipo hapa. Mshindi wa pili hivyo hivyo, ng'ombe mbili, ng'ombe mbili au 500,000 vipo hapa. Mshindi wa tatu hali kadhalika, na vyote alivyoahidi vipo hapa. Lakini ndugu Dasi, dadangu Sabrina Amud, lakini Flora Luhala mkurugenzi mtendaji, mamangu Flora Kasambala, Pili 30 Mahava na wengine wote mliokuja hapa, natakiwa mfahamu, waratibu elimu, walimu wakuu na wote mliokuja hapa, udhamini wa trip hii sio udhamini wa mchezo. Kwa nini tunasema hivyo? Wadhamini wengi huwa wanadhamini kwenye eneo la zawadi tu, lakini leo mkiona mziki ni yeye. Hata siku ya kwanza mziki uliotumika ni yeye alikuwa ametoa. Ukiona matenti, viti na vyote, gharama zote zinazoendelea hapa ni yeye amezitoa. Kwa ametoa zawadi pamoja na gharama nyingine zote zinazotakiwa kwenye uwanja huu ili kufanikisha fainali, ili kufanikisha mashindano haya. Mimi kama mwakilishi wa wananchi Kwa niaba ya madiwani wenzangu, tunamshukuru sana Nabii Sanga kwa yote anayofanya wilaya ya Kyela. Lakini kuna jambo moja nataka kusema. Prophet Sanga hajihusishi na siasa. Hiki ni kipindi tunaelekea uchaguzi. Alisema yeye alipokuwepo hapa mwezi wa pili, lakini leo narudia maneno yake. Hajihusishi, hana nia ya kugombea ubunge au kitu chochote kinachohusiana na siasa katika wilaya ya Kyela. Yeye ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi ya Mungu tu. Ameyafanya haya kabla ya uchaguzi. Siku za nyuma amezungukia karibu shule nyingi, amezungukia mayatima, amezungukia wajane na watu wengi wasiojiweza. Lakini mwezi wa pili amezungukia watu wenye ulemavu, ametoa zawadi ya chakula pamoja na mahitaji mengine mengi, viti, wheelchair, lakini fimbo za kutembelea na kuwaongoza. Prophet Sanga anafanya kazi ya Mungu. Prophet Sanga hajihusishi na siasa. Tunamfahamu sisi wengine ni baba yetu wa kiroho. Kwa tukiongea haya tunaongea kwa kujiamini na kwa ujasiri mkubwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Tangu mwaka 2017 amekuwa akisaidia jamii yetu ya Kyela. Kama alivyosema mamangu hapa Pili Mahava, anachohitaji kutoka kwetu ni maombi tu. Tumuombee huyu mtu azidi kuwa karibu na Mungu, azidi kuisikiliza sauti ya Mungu, ili kupitia hiyo wanakyela tuweze kufaidika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Niweze kumkaribisha mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti wa michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA wilaya ya Kyela, mwongozo unasema hivyo, yeye ndio mwenyekiti, aweze kuzungumza neno juu ya udhamini huu mkubwa. Nilishasema mapema, nilitumia message, sasa nataka kusema kwa watu wote. Baada ya kuzungumza, atamkaribisha mgeni wetu maalum, mwakilishi wa Prophet Sanga, mama yetu Flora Kasambala azungumze. Baada ya hapo atamkaribisha tena baadaye mgeni rasmi wa siku ya leo, katibu tawala wa wilaya aweze kuzungumza na sisi na kisha tugawe zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi Sabrina Hamud, Mheshimiwa diwani wa kamati ya elimu na afya, Mheshimiwa Gwakisa, mwakilishi wa jina wangu kutoka kwa Prophet Sanga Flora, lakini pia mama mzaa chema wa mdhamini wetu Prophet Sanga na meza kuu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Neno langu ni moja tu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kufika siku hii ya leo. Lakini pili, tuna kila sababu ya kumshukuru mdhamini huyu. Prophet Sanga amekuwa akitenda wema sana kwetu katika halmashauri ya Kyela. Ukiacha mashindano ya UMISETA ya sasa, lakini hapo nyuma ameshadhamini mashindano ya timu za mtaani. Tunamshukuru sana, tunatambua mchango wake sana. This time ameamua kudhamini UMISETA wilaya ya Kyela. Sina kitu cha kumlipa zaidi ya tunamwombea kwa Mungu aendelee kumweka, ampe miaka mingi zaidi, ili watu matunda wanaofaidi wana Kyela wafaidi mahali pengine pia. Mama, tunakushukuru sana. Mwakilishi wa jina Flora, naomba upeleke salamu hizi. Nakosa maneno mazuri ya kushukuru, lakini nasema tu asante kwa huduma yenu, tunatambua mkono wenu. Na mama pia tunakushukuru kwa kutuzalia profeti wetu ambaye anatoa huduma ya kimungu, lakini pia amekuwa mtu akijitoa kwa hali na mali. Mashindano haya ni almost kama milioni 10 na zaidi imetolewa, ambapo hata mkurugenzi ningesema ni support singeweza kupata hii fedha. Kwa hiyo namshukuru sana. Huenda hii fedha aliyotoa hapa kwetu angeitumia kwa matumizi mengine zaidi au angesaidia wahitaji wengine, lakini kwa nini Kyela? Ni moyo tu wa kujitolea. Tunashukuru sana, asante. Karibu sana wajina Flora Kasambala. Yes, karibu sana uongee na wana Kyela.
Diwani wa Mikoroshini amesema atamsindikiza na ataenda naye mpaka mwisho. Ndio sebene la Bwana. Huyo hapo Gwaki huyo. Asante. Twende. Amefika. Mkurugenzi amesema usitoe, waache kwanza wacheze kidogo sekunde 30. Sebene la Bwana hilo.
Furaha sana. Benja uko wapi Benja? Kama amekuja Benja uko wapi Benja? Asante DJ. Asante DJ, asante DJ.
Watoto wa Kyela, watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, nimesimama mbele yenu. Kwanza anawapenda sana. Huu ni ujumbe maalum, amesema anawapenda sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa, aliyompa baba yetu kuweza kudhamini mashindano haya. Kwa kweli vijana tunamhitaji Mungu sisi wote. Pamoja na zawadi hizi nzuri, kumbukeni anawakumbusha kwamba mnamhitaji Mungu. Mnasikia watoto wazuri? Sasa hivi dunia imebadilika sana. Bila Mungu hata haya mazuri mlioyapata sio rahisi kuyapata. Mungu ndio kila kitu. Mmesikia watoto wazuri? Kwa kweli mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kila wakati anaeleza kuhusu upendo. Na huu upendo ndio uliomleta hapa. Na upendo ni matendo. Matendo ndio haya tunayaona. Ameweza kutimiza yale yote ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kumpa hii nafasi kutoa hizi zawadi na nyie kupokea. Shukurani zote zinaenda kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu hata yeye asingeweza kufanya haya yote. Tunawatakia kila laheri, mkatuwakilishe vizuri. Mmesikia watoto? Mkatuwakilisha vizuri. Mungu anawapenda sana. Asante sana.
Nitumie nafasi hii kukaribisha tena mgeni rasmi kwenye hadhara hii uweze kuzungumza machache. Karibu sana.
Kyela oye! Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mkurugenzi wetu mtendaji, lakini pia mwakilishi wa Prophet Sanga Mama Flora Kasambala, karibu sana Kyela. Na tumai mwenyeji wako ambaye ni mama mzazi wa Prophet Sanga amekupokea vizuri, pamoja na mheshimiwa wetu diwani, Mheshimiwa Gwakisa, rafiki yangu sana. Na kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumefika siku hii ya leo. Mama Kasambala pamoja na mama mzazi wa Prophet Sanga. Mama mzazi wa Prophet Sanga, Mwenyezi Mungu amebariki tumbo lako na hujapoteza kwa ulichokitoa. Mungu amekiona na amekibariki. Nadhani baraka hizi ni tangia kipo tumboni mwako. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki Prophet Sanga katika huduma anazozitoa, lakini hajapoteza kwa hiki ambacho amekifanya. Ametusaidia pakubwa mno, na hii ni baraka. Furaha ambayo watoto hawa wanayo itarudi maradufu kwa hii zaidi ya hiki alichokitoa kwake. Aweze kutoa zaidi, si tu kwa Kyela lakini na sehemu nyinginezo, ingawa Kyela sisi tunamhitaji zaidi zaidi ukilinganisha na kwamba huku ni kwao. Kwa hiyo tunamuombea sana, tunamshukuru sana. Alichokitoa kwa kweli ni kikubwa. Tungetegemea mdhamini mwingine angesema anatoa zawadi za fainali, lakini yeye ametoa, yani tangia mashindano yanaanza. Mungu ambariki sana sana sana. Utufikishie salamu zetu hizi kidhati kabisa. Na tunazidi kumwombea, tunatamani mwakani anaweza akatushika zaidi ya hichi ambacho amebarikiwa kukitoa kwa mwaka huu. Na tunamwombea kwa mengi, atuone kwa mara nyingi zaidi, sio UMISETA peke yake, kama ambavyo tumeona. Mimi nilikuwepo alivyokuwa anatoa misaada ya walemavu. Ametoa pakubwa mno mno. Ametoa wheelchair, ametoa magongo ya watu ambao hawawezi kutumia wheelchair, lakini pia ametoa fimbo kwa ambao hawaoni. Alitoa chakula ambacho watu walikula pale pale, lakini walibeba kingine kwenda nacho nyumbani. Vile vile aliweza kufanikiwa na kutoa na nauli za watu wote ambao walishiriki pale. Kulikuwa na takribani walemavu 250. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kiasi gani alitumia gharama hizo katika event ile aloifanya pale. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki sana, tunamuombea sana. Kyela tunampenda mno mno. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza katika kazi anayoifanya, Azidi kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia na kusambaza neno hili la Mungu kwa kizazi ambacho cha baadaye. Tunakuwa na wasiwasi na kizazi ambacho tuko nacho sasa hivi, baadaye hali itakuwaje? Lakini kwa jinsi ambavyo kazi anaoifanya tuna imani kwa mambo yatakuwa mazuri, hayawezi kuharibika. Kwa hiyo atakavyojaliwa kuja huku anaweza pia akachukua nafasi yake kuzungumza na watoto ili kuweka hofu ya Mungu kwa watoto hawa ambao ni taifa letu la kesho. Asanteni sana na watakia ushiriki mwema kwenye mashindano ya kimkoa. Mwenyezi Mungu awatangulie, lakini muwe watoto wazuri, muwe na nidhamu, muwe wasafi na mfanye vizuri, mrudi na makombe ya kutosha na msiishie Mbeya, muende zaidi na zaidi, sawa?
Asante sana. Lakini baada ya maneno haya yote kilichobaki ni kitu kimoja tu, zawadi zilizoko mbele yetu kugawanwa. Na baada ya kusema hayo, nitamuomba mgeni rasmi na mgeni wetu maalum Mama Flora Kasambala, diwani wa Mikoroshini, ndugu yangu Mheshimiwa Gwakisa Mwakipesile, Mama Prophet Sanga, mje hapa mbele. Hiyo ni zawadi ya kwanza, tunaomba tukusanye. Afisa elimu tusaidiane, ndugu yangu Frederick Edson tukusanye pale. Lakini zawadi ya pili ni jezi pea 16 kwa ajili ya timu mbalimbali: basketball, soka wasichana, soka wavulana, netball, handball wavulana, handball wasichana, volleyball, volleyball wasichana, volleyball wavulana, zote zipo 16, zilete hapa mbele. Prophet Sanga hana mbambamba. Zingine unaweza ukaweka chini, zingine unaweza ukaweka chini. Mkurugenzi atasimama kwa mbele. Picha inachukuliwa na mwakilishi wa Prophet Sanga. Hapo ni Flora na Flora, Flora na Flora, Flora na Flora. Mkurugenzi Flora, mwakilishi wa Prophet Sanga Flora. Wote hawa na mbambamba. Asante. Zawadi inayofuata ni tracksuit 120. Wanafunzi watachaguliwa 120. Tracksuit 120. Nembo inasomeka Jehovah Word Kyela UMISETA Games 2025. Katibu tawala anaangalia anasema mkurugenzi kumbe anatamba kwa sababu ana wadau. Kumbe ana wadau huyu, ana mbambamba. Zawadi inayofuata sasa ni zawadi za washindi. Hizi ni za kwa ajili ya wanafunzi 120. Sasa hizi ni za wote. Zawadi ya mshindi wa 4 anapata mbuzi wawili ambaye kila mmoja ana thamani ya 100,000, jumla 200,000. Anakuja huyu ndio mlezi, mwalimu mkuu ambaye ndio mlezi wa klasta ya Ndamba A, akichukua zawadi ili wanafunzi waweze kugawanywa vizuri, wasije akanyang'anywa. Ukimpa mwanafunzi watampokonya humo ndani. Mshindi wa tatu ni Ndamba B ambaye amejinyakulia alama 72 kutoka kwenye michezo mbalimbali. Zawadi yake ng'ombe mmoja mwenye thamani ya 500,000. Kwa hiyo atapewa 500,000. Leo kule Ndamba B wana sherehe 500,000. Baada ya kukabidhiwa atakabidhi. Makapteni tafadhali. Itete B amejinyakulia alama 100 na atapata zawadi ya ng'ombe wawili wenye thamani ya milioni 1. Milioni 1. Mwalimu mkuu na mwanafunzi wanaenda pale kupokea wote wawili. Yule pale, yes. Njoo, njoo, njoo. Wanasalimia. Hawa hapo Ndamba. Ndamba na milioni 1 hiyo. Itete, Itete, Itete B. Hawa hapo Itete B. Itete B. Itete B. Milioni 1 hiyo. Hapa ndio kuna ng'ombe watatu. 1,500,000. Nani kachukua hatujui. Au mnamjua? Mnamjua? Mshindi wa kwanza anapata ng'ombe watatu wa 500,000 500, jumla yake 1,500,000, lakini hatumjui. Au tumtaje? Tumtaje? Mshindi wa jumla kwa mashindano ya Jehovah Word Kyela UMISETA Games 2025 sio wengine ni klasta ya Kilwa. Walete Kilwa hapa. Walete Kilwa.
Hawa wanapata ng'ombe watatu wenye thamani ya 500,000, jumla 1,500,000. Prophet Sanga amedhamini pakubwa. Prophet Sanga, uishi pakubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Tumefikia tamati ya mashindano ya Jehovah Word Kyela UMISETA Games 2025. Mwenyezi Mungu afikishe mwendako, popote mwendako. Tukutane tena mwakani. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu akijalia itakuwa ni hivyo hivyo. Jehovah Word Kyela UMISETA Games 2026. Wale wanaoenda mbali, Power of God Family Ministry, Mwenyezi Mungu afikishe mwendako. Pelekeni salamu zetu kwa Prophet Sanga. Kilwa, endeleeni kushangilia ubingwa wenu.
Habari
Salama tu, habari ya kazi?
nzuri, hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana, nimefurahi sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agre John Moyojo, mkuu wa shule ya sekondari na kiongozi wa klasta ya Kilwa.
Una lipi la kusema kuhusiana na mashindano ya siku ya leo?
Kuhusu mashindano ya siku ya leo, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wenzangu tumeshirikiana vema kuanzia maandalizi ya watoto wetu katika shule zetu 7, tulikuwa bega kwa bega nao kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ndio maana tupata ushindi huu. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu, na vile namshukuru sana Prophet kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Unaweza kutupa siri ni namna gani mmefanya mpaka mmeweza kuchukua ushindi siku ya leo?
Asili ni kuwa pamoja. Tulikaa na wachezaji wetu, tukakaa na wale walimu wa michezo, na sisi tukawawezesha. Katika kuwawezesha huko, basi mambo yakawa yamekuwa vizuri. Tulikuwa nao bega kwa bega kama ulivyoangalia kuanzia mwanzo, hatukuwa tunakaa. Watoto tukiwa nao pamoja, nao wanafanya kazi vizuri kabisa.
Unatuahidi nini kwa baada ya mashindano haya?
Mimi naahidi kuendelea kushirikiana na wenzangu, hali kadhalika kuendelea kushirikiana na wanafunzi, kuibua vipaji, lakini kikubwa wamtukuze Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote tunaona yanatokea kwa hisani au kwa ufadhili wa Mheshimiwa Prophet Sanga. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Tunakokwenda tutatia fora na tutakuja na ushindi kama kawaida.
Asante. Mlifanya fanyaje mpaka mkachukua ushindi? Wako wengi walitamani lakini nyinyi ndio mmeibuka kuwa vinara.
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana walimu wetu watuweka kambi kwa muda mrefu. Tumefanya mazoezi kwa muda mrefu, kwa tumejiorganize kwa pamoja, kwa tumefahamiana, ndio maana tulipoingia uwanjani tukawa kitu kimoja.
Mnajisikiaje kuwa mshindi siku ya leo baada ya kuhitimisha mashindano haya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa man of the match siku ya leo, na timu yangu pia kwa ujumla kuchukua ubingwa huo wa ng'ombe tatu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hongereni sana, tunawatakia kila laheri katika ushindi wenu mpaka kufikia hatua ya kitaifa.
Asante. Na neno moja tu kuhusu Jehova. Ni mwema, ametusaidia sana sisi vijana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.